Lakini kwa mke wangu tunaendelea, yani hii ni season.
Aidha, zamani tulikuwa tunatumia kuna chemical ambayo inaitwa formalin, lakini sasa hivi formalin imepigwa marufuku kwa sababu wajasiriamali wengi walikuwa wanatumia sana vipimo.
Tumemchukua mwanamke akiwa haelewi kitu chochote, nao tumempa elimu juu ya afya yake na kujielewa, na nao tunaenda kumpa nini cha kufanya baada ya yeye kujielewa. Kwa hiyo huu ni mwendelezo kwa yule mwanamke ambaye sisi tulianza naye akiwa hajielewi, lakini nao amejielewa na ameitambua afya yake na ametambua afya ya kizazi, lakini sasa ameshajitambua nini anafanya.
Kwa maana unapotengeneza bidhaa inahitaji utumie vipimo. Labda tu niwaeleze kwa wazi kwa nini kunakuwa na changamoto ya magonjwa ya ngozi mengine kansa za nini na nini, magonjwa na kadhalika.
Kwa hiyo tunamwendeleza yule mwanamke kumpa elimu ya njia tofauti tofauti za kutengeneza kipato ili aweze kutengeneza thamani yake.
Ni kwa sababu wakati mwingine tunatengeneza vitu na bila kufuata vipimo. Kwa maana mtu anatengeneza sabuni, una uwezo wa tunatumia labda sulfonic acid, unatumia na hiki na hiki, lakini mwisho wa siku hata kupima ile pH kutambua ubora ule wa bidhaa unakuwa hakuna.
Na hii si kwangu mimi au na mke wangu tu, lakini hii tunataka iwe kama chachu kwa Watanzania wote, waweze kuwawezesha wanawake.
Kwa hiyo inapoenda kwa mtumiaji, labda kama imezidi asidi, anakuwa anaitumia siku hadi siku.
Tusizoee kuona wanawake ni watu wa kudhalilika tu, bali tuweze kuwainua wanawake pale inapo utaona kuna wewe ya kuweza kuinua.
Wewe mwenyewe unajua unajua kutengeneza sabuni, lakini kiuhalisia bado kutengeneza sabuni unakuwa bado kwa sababu hufuati vipimo. Kwa mwisho wa siku utakuta kwamba unatumia pesa nyingi, mwisho wa
Nicho.
Labda kwa mtu ambaye anaona hiki na anaona harakati za wanawake, mmewasaidia leo kwenye swala la ujasiriamali, lakini nadhani kuna changamoto nyingi ambazo umeziona na unatamani kuzitatua.
siku unapata matatizo kwa inategemea na afya ya watu. Kwa hiyo tunahitaji kuhakikisha bidhaa kufuata vipimo ili kuhakikisha kwamba bidhaa tunazozalisha inakuwa na ubora unaotakiwa.
Unaweza ukatuambia kidogo ni changamoto zipi ambazo unaziona zinawakumba sana wanawake na ungetamani pia kudeal nazo na kuzitatua?
Sawa jamani, tunaelewana?
Changamoto kubwa ambayo wanawake wanaipata na wanashindwa hata kuzifikia ndoto zao ni kukosa sapota kwa wenza wao.
DMD Kama ingelikuwa tunatumia formalin, formalin tunaweka kwenye lita 10, tunaweka mili 10 tu.
Na mwanamke anapokosa sapota kwa mwenza wake ama wenza wao, inamfanya kwanza ashindwe kujiamini.
Sasa kuna wengine wakaambiwa kwamba kutengeneza bidhaa hiyo nani formalin inabidi ipunguze mpaka viwango vingi, wengine wanaweza kuweka kitu kufanya kazi.
Mfano mimi leo naweza kusimama kwenye kundi la wanawake wengi zaidi kwa sababu nina sapota ya mume wangu. Anaweza kutembea na ndoto zangu, anazibeba ndoto zangu na anaweza kunifanikisha, kunifanya nisimame popote.
Sawa. Mwizi tu kama utamwamini kwa formalin. Na DMDM unaweza kufika
Kuna muda kutokana na jambo ninalolifanya linatumia pesa, sina pesa, anaingia mfukoni anatoa pesa yake kunipatia ili kuweza kunifanya mimi ndoto zangu ziende.
Sawa. Tuko sambamba? Sawa.
Kwa hiyo kubwa ambalo mimi napenda tu kumwambia wanawake wenzangu, kwa sababu sisi wanawake tunadhana kwamba nikimwambia mume wangu hatoniruhusu, hali ya kuwa umjui mtu moyo wake ukoje na ujui nafsi ya mtu.
Formalin miezi 10. Ukiweka miezi 10 hauwezi kuleta madhara. Sawa jamani? Sasa nataka mashahidi wa
Tusikandamize sana waume zetu tukiamini kwamba labda hawatatusaidia.
Japo pia huwa tunatumia tumesemaje kwamba unaweza
Tuweze kuwaambia waangalie zile ndoto zetu watatembea nazo vipi. Na hata kama unamwambia mumeo kwamba mimi nina ndoto 1 2 3, unajua wanaume ni viumbe ambao ukisema useme hapo hapo akakuruhusu, hiyo kitu haipo.
Naamini kwamba wewe mmoja
Lazima na wewe utumie ushawishi wako, umshawishi na umuonyeshe kwamba ninaweza, naomba nisaidie, ama naomba nipe nguvu. Najua unaweza wewe mwenyewe ukawa unajiweza, lakini bado asikwambie mtu, sapota ya mume pembeni yako inakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu ile anakushika tu hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo changamoto kubwa kwanza ambayo wanawake tuko nayo, waume kutokusupport. Changamoto ya pili, uoga wa kuwaambia waume zetu ndoto zetu. Tunaamini kwamba wanaume ni watu ambao ukimwambia ndoto yako kaiua, hali ya kuwa sio kweli. Unaweza ukamwambia ndoto yako na bado akakusupport. Kubwa ambalo mimi naweza kusema kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kutusupport, kwa sababu siwezi kusema kunisupport, siko peke yangu, mimi niko na mume wangu, tunamkaribisha sana na project yetu hatuitarajii hapa tu, yani sisi tunaiona mbali zaidi kutokana kila kitu kina mission na vision. Kwa hiyo sisi wakati tunaenda kupanga hili la Somo na Mwari mwaka jana, ama mimi nilipoleta wazo, tulipanga mission na vision. Kwa hiyo kama tulipanga mission na vision, hatuwezi peke yetu. Tunahitaji support ya serikali, tunahitaji support ya watu binafsi, tunahitaji support hata ya wananchi wenzetu ambao wako chini, kwa sababu sisi hatujamlenga mwananchi wa hali ya juu, tumemlenga mwananchi wa hali ya chini. Ndio maana hata leo hii ujasiriamali out inaendelea, ni free kabisa, hatujalipisha kitu chochote, yani kila kitu tumefanya wenyewe. Tumehitaji ile support ya watu wa chini, kwa sababu siku zote mtu aliyokuwa chini ukimuinua atainua chini mwingine. Kwa hiyo tutaenda kwenye taifa ambalo halina wategemezi. Tutakuwa kwenye taifa ambalo lina wanawake ambao sio tegemezi na lina wanaume ambao sio tegemezi, kwa sababu ukimwelimisha mama mmoja umeelimisha karibu nchi 30. Kwa sababu mama mmoja huyu anaweza akambeba huyu akambeba huyu, na ndani anaobeba anabeba wanawake na wanaume pia. Kwa hiyo sisi tunachoomba kubwa support, wakitaka wadhamini, tunahitaji pia wadhamini na tunawakaribisha sana. Asante.
Asante sana.
Naye.